Kinaitwa nguvu za Mungu. Amen. Mwambie mwenzio hapo, nguvu za Mungu. Mwambie nguvu za Mungu. Tumetoka kujifunza kubadilishiwa na kurejeshewa, lakini tunaenda kujifunza kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Tunaposema nguvu za Mungu, Biblia inasema huu ni uweza wa Mungu mwenyewe, lakini maana nyingine ni mamlaka ya Mungu mwenyewe. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, nao watu wote watajua, yaani Efraim na yeye akae Samaria, wasemao kwa kiburi na kwa kujisifia nafsi zao, matofali. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Lakini Isaya hiyo hiyo sura ya 41 mstari wa 10. 41 mstari wa 10, Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tukianza kusoma kitabu hicho cha Isaya sura hiyo ya 9 mstari wa 6, tunamwona nabii anatabiri, anasema atazaliwa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Emmanuel, mshauri wa ajabu, alafu Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo kilichozaliwa kina nguvu, na hicho kitakachozaliwa hakitokani na mwanadamu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilikuja zenyewe, na ili uwe na hizi nguvu ni lazima uambatane na Mungu. Sasa Yesu amezaliwa ambaye ni mwana wa Mungu, na huyo mwana wa Mungu anaitwa mshauri wa ajabu. Yaani atakaye kushauri ni huyo Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema tena katika kitabu hicho cha Isaya 41 mstari wa 10 ya kwamba usiogope, mimi ni Mungu mwenye nguvu, nitakusaidia. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha mazingira yote, hata yale yasiyowezekana. Kuna mahali ambapo ilikuwa ni vigumu kabisa kwenye mazingira ya kimwili, lakini hizi nguvu za Mungu ukiwa nazo zina uwezo wa kubadilisha mazingira. Kuna mazingira huwezi mwenyewe, lakini ukishakutana na hizi nguvu za Mungu unakuta mazingira yanaachilia yenyewe. Amen. Unakuta mazingira mengine yalikuwa ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo unajua, nataka nikwambie mpendwa, watu wamechoka kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu hawazioni nguvu za Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba mtoto mwanamume atazaliwa, na huyo mtoto mwanamume ataitwa mshauri wa ajabu. Nataka nikwambie, mshauri atakaye kushauri anaitwa Yesu. Yeye ni Emanueli. Ukimpata huyo, nguvu zake zinaambatana na wewe. Lakini nataka niseme, kinachotufanya tuonekane nguvu za Mungu hazipo, kipo kitu ambacho kinatufanya tuonekane ni watu wa kawaida. Nataka nikwambie, ni mazoea kwenye maombi. Unajua watu tunazoea, tunamwendea Mungu kwa mazoea, unakuja kuabudu kwa mazoea. Ndicho hicho kitu kinatufanya nguvu za Mungu usiwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ulikuwa unatafuta, unaona haiwezekani, lakini nataka nikwambie, nguvu za Mungu ukiwa nazo, tajaribu tena, tajaribu pale ambapo ilishindikana. Hizi nguvu za Mungu ukiwa nazo, nataka nikwambie hakuna kitu kitakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani. Vipo vitu ambavyo vinautisha ulimwengu wa giza, viko vitu ambavyo shetani anaviogopa, viko vitu ambavyo wachawi wanatetemeka. Wachawi watetemeki kuabudu tena, na wao wanaabudu vizuri. Biblia inaniambia ya kwamba mashetani yanaabudu kwa kutetemeka. Tunapata kujua kwamba kuabudu tu haitoshi, kuomba tu haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanafikiria ukimwabudu Mungu basi hapa hapa inatosha. Hapana, kipo kitu kitakusaidia, kinaitwa nguvu za Mungu. Mashetani yanaogopa hicho kitu cha nguvu za Mungu. Nataka nikwambie, wachawi wanaowatesa watu wanaogopa nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako. Hawakuogopi wewe, wanaogopa nguvu za Mungu. Sasa ukiwaangalia vizuri, wapendwa wengi makanisani wanalalamika lalamika. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu hazipo ndani. Nataka nikwambie, nguvu za Mungu zikiwako ndani, hauna sababu ya kubishana, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yako. Ukisha kuwa na nguvu za Mungu, hizo zinafanyika hukumu. Mtu yeyote akufanyia ubaya. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zako ziko ndani. Hauna haja ya kubishana naye, hauna haja ya kupambana naye. Biblia inasema ya kwamba vita vyetu ni juu ya damu na nyama. Sijui kama unanielewa mpendwa, nielewe vizuri, nielewe vizuri. Vita vyako sio vya damu na nyama, vita vyako sio vya kejeli, vita vyako sio vya kutukanana. Vita ulivyo navyo ni ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza wakikuangalia vizuri wanatamani ufe kesho, lakini nini kinawatetemesha? Ni hizo nguvu za Mungu, sio sadaka unazotoa, sio maombi unayoomba, ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ukiwa nazo, hata ukitembea barabarani tayari unakuwa una utisho. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani. Nataka nikwambie mpendwa, nyakati za sasa zimeisha, nyakati zimeisha. Hauna sababu ya kuabudu kwa mazoea tena, hauna sababu ya kuimba kama ulivyozoea. Kipo kitu kitakachokusaidia. Mambo yako yamekuwa hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ndani haipo. Tafuta sana nguvu za Mungu, tafuta sana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Wafilipi 4 sura ya 13. Nataka nikuonyeshe vile Biblia inazungumza habari ya nguvu za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Filipi 4:13. Pata somo. Filipi 4 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema Filipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Ninayaweza mambo ya kiuchumi nitafanyaje? Ninaweza. Mambo ya kiroho ninayaweza. Lakini utawezaje? Ni katika yeye akutiaye nini? Nguvu. Kwa hiyo hakuna jambo utalifanya ukafanikiwa kama hauna nguvu za Mungu. Na kama unaweza Simu tu. Nataka nikwambie kipo kitu kitakufanya uweze jambo lolote. Unataka mtaji, lazima uwe na nguvu za Mungu. Unataka wateja wao wanakuja kwenye biashara yako, lazima uwe na nguvu za Mungu. Kuna wakati huwa rafiki zangu wananishangaa. Kwa nini wananishangaa? Kwa sababu nimevalishwa nguvu za Mungu. Nataka nikwambie mpendwa, unahitaji uanze kutafuta hizi nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zina gharama. Nguvu za Mungu zina gharama. Gharama inayozungumzwa hapa sio kuabudu tu, no, sio kuomba tu, no. Kuna gharama zinazozungumzwa ikiwepo kujikana, yani kuikataa dhambi. Kitu ambacho kinamwogopesha shetani ni hizi nguvu za Mungu. Nimefuatilia sana watumishi wengi, rafiki zangu wengi, wachungaji wengi ambao wanatembea na nguvu za Mungu ni watu ambao wameondoka kwenye nafasi walizonazo. Kumbe kitakacho kusaidia uondoke kwenye hatua ulionayo, nataka nikwambie mpendwa, ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Leo waamini makanisani wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu hawajatambua nguvu za Mungu zinavyoweza zikafanya kazi ndani yako. Nataka nikwambie mpendwa, ni wakati huu wa jioni ukijitazama hapo utagundua mko wachache. Nataka nikwambie nguvu ulizonazo wewe haziwezi kufanana na mtu ambaye yuko nyumbani. Nguvu ulizonazo wewe haziwezi kufanana na mtu ambaye sasa hivi amelala. Kwa nini? Kwa sababu gharama inayozungumzwa ni kutafuta, ni kutafuta. Utafuteni sana hizo nguvu za Mungu, tafuta sana hizo nguvu za Mungu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nataka nikwambie mpendwa, yale mambo yanayokutesa yanaweza yakafanyika hata leo, lakini kama utakuwa na nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu hazina mpinzani. Nataka nikwambie nguvu za Mungu hazina mshindani. Watashindana na wewe, lakini sio nguvu za Mungu. Watapigana na wewe, lakini sio nguvu za Mungu, na hawezi kukupiga kama nguvu za Mungu unazo. Nataka nikwambie mpendwa, kuna watu wamefanya vita na wewe, wasijue kwamba neno hili linakuja kubadilisha maisha yako, wasijue kwamba neno hili linaenda kukutengeneza. Nataka nikwambie mpendwa, watu wa rohoni wanachokifanya, wanaziondoa hizi nguvu za mwilini. Wakishaziondoa hizi nguvu za mwilini, zinakunyima raha ya kutafuta hizo nguvu za Mungu, kwa maana unaweza ukajisikia uchovu kama ilivyo leo watu hawajaja kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu shetani amewapa roho ya uchovu. Nataka nikwambie mpendwa, rohoni kunategemeana na mwilini wakati fulani. Nataka niseme kitu kingine, nguvu za Mungu ukiwa nazo hakuna jambo litakushinda. Nataka nikwambie mpendwa, hayo mamlaka unayo, mamlaka uliyopewa sio kitu kidogo. Nataka nikwambie, Yesu akawaita thenashara 12 akawapa nguvu juu ya mamlaka na pepo wabaya. Wewe na wewe ni mwanafunzi wa Mungu, kila atakayeamini hiyo nuru atapokea nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuachilia. Nataka nikwambie hizo nguvu za Mungu ni haki yako, nguvu za Mungu ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ukiwa nazo, nguvu za Mungu ukiwa nazo, ndoa haiwezi kukusumbua, maadui haiwezi kukutesa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu unazo. Ilikuwa ni siku moja walikuja majira ya usiku saa 9:30 waje kuniangamiza, lakini ndani yangu kuna nguvu za Mungu. Nataka nikuoneshe nguvu za Mungu zinafanya kazi. Kuna watu wamepanga kukuua, lakini nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, kuna mtu atasimama badala yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari unazo nguvu, tayari unazo nguvu. Ni wakati ambao wapendwa makanisani tunatakiwa tuwe na nguvu, tuache maneno maneno, tuzitafute nguvu za Mungu, tuache masengenyo masengenyo, tutafute nguvu za Mungu. Nataka nikwambie mpendwa, hawa wote unaoona kwenye Biblia ambao Biblia inawashuhudia ya kwamba walikuwa na ushuhuda, wakina Shadraka, wakina Elia, wakina Ibrahimu na kina Musa, vitu walichowasaidia, yani vitu vilivyowasaidia zilikuwa ni nguvu za Mungu. Sadaka ni nyongeza, sadaka ni nyongeza, sadaka unazotoa hizo ni nyongeza tu. Kipo kitosheleshi kinaitwa nguvu za Mungu. Na ili uwe na nguvu za Mungu ni lazima ujikane, yani uwe tayari kufa.
Kanisani asikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kujikana, huko ndiko kujikana. Waabudio halisi makanisani leo hatupo nao. Kwa nini? Kwa sababu wamechoka kutafuta nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinahitaji subira, nguvu za Mungu zinahitaji uvumilivu. Nataka nikwambie mpendwa, watu huwa wanajikinai, wanakinai hata kuomba, wanakinai hata kufunga, kwa maana kila hatua wanachukua wanaona kama Mungu hajibu, wanaona kama Mungu haoni. Biblia inaniambia ya kwamba sikio la Bwana sio zito, mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa. Kumbe Mungu anaweza kufanya hata lililoshindikana, lakini kama utatafuta kwa bidii sana hizo nguvu za Mungu, kitakachokusaidia kuweza kubadilisha maisha ulionayo, nataka nikwambie, sio biashara ulionayo. Na ndio maana kuna watu wameporomoka kiuchumi. Nataka nikwambie, kitakachokusaidia kubadilisha maisha yako ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikiliza nje, ananiambia, nataka nikwambie, anawaza atazipataje hizi nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zina masharti. Kwa mganga kuna masharti. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoenda kwa mganga wanapewa masharti. Kwa Mungu wetu nako kuna masharti. Sharti la kwanza, lazima umwamini Yesu, yaani ubadilishe maisha yako. Sharti la pili, uishi sawasawa na vigezo vya Mungu, uishi sawasawa na matakwa ya Mungu, vinginevyo utasalia kanisani bila kuwa na ushuhuda. Unajua vipo vitu ambavyo wapendwa leo makanisani vinatupa kiburi. Kwa mfano, unakuta mtu amekuja kanisani, amevaa vizuri, anatembea analinga, fuatilia maisha yake, nguvu ya Mungu haipo. Nataka nikwambie, kama huna nguvu za Mungu hauwezi ukawatishia watu. Maneno hayo ya kusema nimeokoka nampenda Yesu hayawezi kukusaidia, hayawezi kukusaidia. Kuabudu vizuri kama leo unaenda mbinguni hakuwezi kukusaidia. Kitakachokusaidia ni nguvu za Mungu, na ndio maana zinatafutwa, alafu zina gharama, huwezi ukazipata ovyo ovyo. Lazima ujitunze, lazima ujikane, uishi maisha makamilifu. Nataka nikwambie mpendwa, maisha ulionayo yanatakiwa atengeneze ushuhuda. Leo makanisani hatuna ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu watumishi tulionao hawana kiwango cha kuitafuta nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaweza ikakaa hata kwako, lakini kama utaamua kuitumia gharama ya kujitoa, lazima ujitoe, lazima ujitoe. Mungu hawezi kufanya kazi na watu ambao hawako tayari kujitoa. Na kuna mtu huko nyumbani unawaza utazipataje hizi nguvu za Mungu. Kuna watu wanawaza hata kwenda kwa waganga wapate misaada. Kuna watu wanawaza hata kutoa kafara watoto wao wapate mali. Hakuna mali mbele za Mungu kama nguvu ya Mungu haiko ndani yako. Yaani ili uone maisha yako na hatua zako za kiroho au kimwili zinaenda sambamba na unavyotaka, kuna masharti. Na hilo sharti la kwanza, lazima uamini ya kwamba Yesu yupo na anazo nguvu, ni mshauri wa ajabu na anazo nguvu. Na kama hutaweza kwenye kigezo hicho cha kwanza, umeisha feli, umeisha feli. Ishara na miujiza itaambatana na waaminio. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kitakusaidia kuzipata hizi nguvu za Mungu. Yaani kama huna imani huwezi ukawa na nguvu za Mungu. Labda watu kusaidie, yaani labda wapendwa wenzako wakusaidie, yaani wakusukume, alafu uanze kutengeneza imani. Yesu anafika mahali anasema, mkiwa na imani hata punje la nini, la haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na ukawatii. Anachokizungumza Yesu, hiyo imani, imani iliyoambatana na nguvu za Mungu. Yaani lazima uamini, alafu utaona mabadiliko. Unajua wakati fulani nilikuwa najiuliza, mbona mtumishi fulani anafanya mambo ya ajabu, akikaa madhabahuni kuna vitu ambavyo vinaendelea, akili yangu inashindwa kuelewa. Hivi vitu vilikuwa vinanitesa. Nikisimama kwenye mikutano nikawa natafakari, hao watu inakuwaje? Mbona haya mambo yanafanyika? Ndivyo nataka nikwambie, Mungu alikuja kunifungua wakati nipo kanisani, nimelala kwenye mkeka kama hapa, akawa ananiambia hivi, kinachowafanya wale wafanye mambo yote, nataka nikwambie mwanangu, sio sadaka, Zina nafasi kubwa kwako, kuna Mungu wako. Lakini kitu ambacho kilinipa nguvu ni hili somo la nguvu za Mungu. Somo hili mpendwa, sikulipata nikiwa natembea kama somo la juzi, sikulipata nikiwa nimelala, nililipata niko kanisani, ninamtafakari Mungu, alafu ninajiuliza kwa nini kuna watu ibada zao, utumishi wao umeambatana na miujiza alafu na ishara. Ndipo neno lile likaja, ukiwa na imani. Lakini nikajiuliza, mbona kama ni imani wapendwa wengi tunazo, nini kingine cha ziada? Akaniambia, mwanangu, ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zina gharama, nguvu za Mungu zinatafutwa mpendwa. Kitu ambacho kitakutoa hatua ulionayo ya kiroho kukupeleka hatua nyingine ni hizi nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe huu ujumbe. Huu ujumbe utaenda kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Kuna watu ambao walikutana na ujumbe umewabadilisha, umewabadilisha, sio wale ambao nilikuwa nimewazoea. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamezipata nguvu za Mungu, wanajitoa, wanaondoka, wanaenda milimani. Ndizo gharama ninazozungumza, ndizo gharama ninazozungumza. Wakati wewe umelala nyumbani kwako, kuna watu wako milimani wanasema, Baba, tunahitaji tuzione nguvu zako. Kiwango chenu hakiwezi kikawa sawa. Kiwango chako unayelala na kiwango cha mtu anayejitoa kuja mahali hapa kusikiliza hili neno la Mungu, kufanya maombi, hakiwezi kikawa sawa. Wakristo tuache kudanganyana, viwango haviwezi kuwa sawa. Ijapo sisi wote ni viungo vya kukamilisha mwili wa Kristo, lakini viwango vya rohoni haviwezi kuwa sawa. Ndio maana kuna mama kanisani unaweza kukuta kiwango chake kipo juu sana. Nataka nikwambie mpendwa, kama vingekuwepo vikopo hapa ningekuonesha kuna kikopo kingine unaweza kuta kimejaa hadi juu, tena kinafurumia na maji yanamwagika, lakini kuna jikopo lingine maji yako tonye chini. Nini utofauti wa vikopo hivi? Nikawaambia juzi, kuna utofauti wa maisha yetu. Tupo kanisani ndio, tunaabudu wote sawa, tunatoa wote sawa, lakini ni kwa nini tuko tofauti? Nataka nikwambie, nikakwambia ya kwamba kuna watu wamebadilishiwa, tena tukaenda kurejesha hivi vitu ambavyo vinaweza vikatufanya angalau tuwe kwenye mizani. Lakini leo kipo kitu kingine ambacho nataka nikwambie, kinaitwa nguvu za Mungu. Mungu wetu anazo nguvu, Mungu wako anazo nguvu. Acha kujidharau, hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, unazo nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni haki yako. Nataka nikwambie, neema tulionayo ilikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israeli, lakini wale watu walipozikataa hizi nguvu zikaambatana na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu mzima ukiwemo na wewe, nikiwemo na mimi, akiwepo jirani yako. Leo makanisani tunabaki tunajiuliza. Nataka nikwambie neno la Mungu, kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake zote, tena utafuteni uso wake siku zote. Nataka nikwambie, angalia hicho kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake zote, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema siku mbili hapo, hajasema jioni tu hapo, amesema siku zote. Yaani kuzitafuta hizi nguvu za Mungu ni milele, yani ni siku zote. Ujitengenezee muda wako na Mungu. Unajua leo makanisani, wapendwa wengi hatuna muda na Mungu. Tuna muda na biashara, tuna muda na umbea, tuna muda na maneno, hatuna muda na Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe Mungu anazo nguvu ambazo natakiwa na wewe uwe nazo, lakini kwa nini hauna? Ni kwa sababu cha kwanza haujamtaka. Nini maana ya kumtaka? Kumtaka ni kutafuta. Huwezi ukataka kama hauna uwezo wa kutafuta. Na ndio maana leo ukisema nataka kula nyama au nataka kula wali, alafu hauna uwezo nao, hauwezi ukawa nao. Lazima ujue kutafuta. Ndio maana halisi ya neno hili mtakeni, yaani utafute, utafute, tafuta.
Kama utatafuta. Wakati fulani Yesu anamwambia mtu mmoja ya kwamba kama unataka niponye, ndipo Yesu anasema nimetaka sasa, haya funguliwa. Yule kipofu anaona. Maana yake kuwa na shauku sana ya kuziona nguvu za Mungu zikitembea kwenye maisha yako. Unajua kuna watu wamejaribu kutathmini hali halisi ya maisha yako, wamegundua hali yako na ya kwao viko sawa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu hazijatumishwa ndani yako, ijapo ni haki yako. Yaani nguvu za Mungu ni haki yako, lakini unahitaji uzitafute. Na ndio maana leo makanisani viwango vya watu ambao mko hapa na viwango vya watu ambao hawako hapa, nataka nikwambie havifanani. Wewe jaribu kumwangalia mwenzio pembeni yako, alafu linganisha na watu ambao hawako mahali hapa, utagundua hivi vitu ninavyovizungumza ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na anazo nguvu. Zile nguvu zilizofanya kwa wale wa kale zitafanya na kwako leo, kama utaniamini. Yaani kama utaamini, nguvu zile za Mungu zilizofanya kwa wale zitafanya na kwako. Zile nguvu za Mungu ambazo mitume na manabii wanazizungumza kwenye hii Biblia zina uwezo wa kufanya na kwako. Nataka nikwambie, nyosha mikono yako hapo.